Michongo TV.
Hospitali Benjamin Mkapa ilifunguliwa Oktoba 2015, lakini ilianza operation kipindi hicho, lakini mafanikio makubwa sana yamefanyika katika kipindi hiki cha miaka hii mitatu au minne kuelekea minne ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kiukweli ni kwamba hospitali hii ni ya kibingwa, inatoa huduma za kibingwa kwa sehemu kubwa, ikiwemo masuala ya tiba na upandikizaji wa figo, uchunguzi na matibabu ikiwa ni pamoja na upandikizaji wa figo, lakini pili ni pamoja na matibabu ya moyo, kwa maana tumeshaanza sasa hivi kufanya operations au uchunguzi na tiba za magonjwa ya moyo, na hivi karibuni tunategemea kuanza matibabu. Tuko kwenye maandalizi makubwa sana ya kuanza matibabu ya UBOHO. Nafikiri hii ni moja kati ya eneo kubwa sana ambalo tumekuwa tukiliwekea nguvu kwa sababu ni matibabu ambayo hayapatikani ndani ya nchi hii, lakini kupitia mfuko wa bima ya afya, mfuko wa bima ya afya ambao kimsingi ndio waliotoa mkopo wa ujenzi wa hospitali hii mpaka imekamilika, lakini pili ndio waliotoa sehemu kubwa ya vifaa tiba ambavyo vimefungwa katika hospitali hii, na tutapita huko kote kuweza kuviona ambavyo vimefungwa na ndugu zetu au mfuko wa bima ya afya. Kwa kimsingi tunapozungumzia mafanikio na maboresho ya sekta ya afya ni pamoja na uanzishwaji na ufanisi unaofanywa na uliofanyika katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Na kiukweli kwa kuwepo kwa hospitali hii tumepunguza rufaa za kwenda nje ya nchi, zimepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwa mfano tunapozungumzia upandikizaji wa figo, maana yake miaka ya nyuma ulikuwa tunapeleka wagonjwa nje ya nchi, India na nchi zingine, lakini kwa sasa tunafanya hapa hapa Tanzania. Na kwa mfano kwa Benjamin Mkapa mpaka sasa tumeshafanya operation au tumeshapandikiza figo wagonjwa 7 kama sijakosea. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana, na yote yamefanyika ndani ya miaka miwili. Kwa mfano mwaka jana tulifanya wagonjwa wa 4 na mwaka huu tumeshafanya wagonjwa watatu. Kwa hiyo hii ni kipindi cha miaka miwili tu tumeshafanya wagonjwa 8, na haya ni mafanikio makubwa sana kwenye sekta ya afya. Lakini tukianza huduma ya kupandikizaji wa UBOHO, maana yake hii huduma haijafanyika kabisa Tanzania. Tukianza na nyinyi itakuwa ni sehemu ya mafanikio makubwa sana ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunapiga hatua kubwa. Tunapiga hatua kubwa kwa sababu hivi vitu zamani tulikuwa tunavisikia tu vinafanyika kwenye nchi za wenzetu. Na hata wenzetu wanapokuja kwenye hii tunaita medical tourism, wakifika hapa wanashangaa, wanasema hatukutegemea kuona hospitali au uwekezaji mkubwa uliofanyika kwenye hospitali hii. Sana sana walizoea kuona nje ya nchi au kwenye hospitali za mataifa mengine, lakini sasa vitu hivi vinapatikana Tanzania. Na Watanzania wakifika hapa wanafikiri wamekuja hotelini, lakini kimsingi hii ni hospitali na tunatoa matibabu kama ambavyo yanatolewa kwenye hospitali zingine. Na gharama za matibabu ni za uchangiaji ambao kimsingi kupitia mfuko wa bima ya afya, lakini hata kama ni kwa keshi ni matibabu ya hali ya gharama za hali ya chini ambazo zinazingatia uwezo wa Mtanzania wa kawaida. Ingawa inategemea na watu wakiangalia hospitali kwa mbali au kwa macho inavyoonekana wanafikiri kwamba ni matibabu yetu tunatoa kwa gharama kubwa sana, lakini tunatoa matibabu kwa gharama zinazotokana na muongozo au miongozo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya. Kwa hiyo niwakaribishe.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.